Nianze kwanza kwa kumshukuru na kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi leo nitatembea na ile hashtag aliyoanza nayo juzi Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kwamba nasimama na mama. Kwa hivyo kama wewe ni Mtanzania na unaipenda nchi yetu na huna mahala pengine pa kwenda zaidi ya kuishi hapa Tanzania, basi kama upo kwenye mtandao wa kijamii na una jambo lolote lile la kusema, hata kama ni picha yako nzuri tu, umevaa vizuri, umeamua kujiposti, basi weka hashtag ifuatayo: nasimama na Samia. Na ninasema hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu kama wewe ni Mtanzania una kila sababu ya kusimama na mama, una kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu anafanya kazi nzuri, na ni lazima utakubaliana na mimi kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amechukua uongozi wa taifa letu katika kipindi kigumu sana, katika kipindi kigumu kihistoria, ambapo kwa mara ya kwanza taifa letu limepoteza rais aliyeko madarakani, na kuisimamisha nchi katika amani, katika utulivu uliopo sasa. Ni lazima tukiri kwamba mama huyu ana uwezo wa kiuongozi wa kipekee, na hivyo sisi kama Watanzania ni lazima tusimame naye. Kwa hivyo unapofurahi, unapojiposti kwenye mtandao kwa amani na utulivu bila kuingiliwa, andika hashtag nasimama na mama, kwa sababu tayari hata kama mengine yote yasipokuwepo, unayo sababu ya uwepo wa amani na utulivu ambao unaenjoy na ambao unakuwezesha kusimama na mama katika mitandao ya kijamii. Hivyo tutembee, wabunge wote wenye mitandao ya kijamii tuandike leo nasimama na mama kama hashtag yetu. Wana CCM wote zaidi ya milioni 10 tuliopo katika nchi hii, leo tuposti, tuandike hashtag nasimama na mama.